Soko ya roho na miili za wanadamu ndio topic yangu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 18 na mstari wa 11 kuanzia pale. Nao wafanyibiashara wa nchi walia na kumuombolezea kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Nataka tusome mbele, lakini kwanza umejifunza kwamba kuna wanabiashara hapa ambao sio wa kuzimu na pia sio wa mbinguni, ni wa hapa hapa duniani. Kuna mtu anamuombolezea ambaye wanaona kwamba huyu mtu tumeleta bidhaa zetu, lakini huyu mtu hawezi kununua tena. Nataka tuangalie ni bidhaa gani ambazo huyu mtu huwa anazinunua. Tuende katika mstari wa 13. Inasema kwamba na mdalasini na iriki na uvumba na mariamu na hubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Pointi yangu iko pale. Huyu mwanabiashara ama huyu ambaye anayenunua ako katika soko, kuna bidhaa fulani tofauti tofauti ambazo anazinunua, lakini hapo umeona kwamba zimetajwa miili na roho za wanadamu, na hapo ndio topic yangu iko. Topic yangu ni soko ya roho na miili za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu ambaye amekufa na ambaye amechukuliwa na Mungu ama amekufa kifo cha Mungu. Uelewe kwamba Biblia inasema kwamba siku za mtu za kuishi duniani ni miaka 70, na akiwa ako na uwezo ama ako na neema kubwa, ako na nguvu, akaongezewa akawa ako na miaka 80. Sasa unaona kwamba kuna watu wengi ambao wanakufa kama hawajahitimu ama hawajafikia hiyo miaka 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho sio kifo cha Mungu. Mungu hawezi akakuchukua ama Mungu hawezi akangeuza maneno yake. Kama alikuambia kwamba lazima amekupa miaka 70 hapa duniani, hiyo ni lazima. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba kuna mpango wa shetani ambao unakuanga umetokea tokea pale. Inawezekana pia huyu mtu ametekeleza kazi yake duniani ndio amechukuliwa. Lakini wengi wao wanakuanga ni kwamba ni mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 42 na mstari wa 22, Biblia inasema kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hawa ni watu lakini wamekuwa mateka, wamewekwa katika umateka. Na ndio sababu unaona kwamba kuna watu ama kuna biashara zinafanyika za human traffic. Mtu anaambiwa kwamba ninakupeleka nchi fulani niende nikupee kazi, kumbe ameenda kuuzwa kule. Na haswa hizo zinafanyika katika nchi za Uarabuni. Unaambiwa kwamba ukienda kule utapewa kazi, kumbe yule mtu ameenda kuuzwa kule ili mwili wake na roho yake ichukuliwe na shetani itumike. Kwa nini shetani ananunua miili na roho za wanadamu? Nataka nikupe sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba katika ulimwengu wa kuzimu huo unaendelezwa na damu, na wachawi na waganga na watumishi wa shetani hawezi kufanya kazi kama hawana uwezo ambao wameupata ama kama hawajakunywa damu. Wakikunywa damu ndio wanapata nguvu ya kuendeleza ile kazi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio sababu shetani huwa ananunua miili na roho za wanadamu ili kwenda kuendeleza ulimwengu wa kuzimu. Hiyo ni number 1. Number 2 ni kwamba shetani anajua kwamba yeye amelaaniwa, na aliyelaaniwa ako na upungufu ama kazi, ako na nguvu kidogo ya kuendeleza kazi yake. So ndio sababu huwa anaiba ama ananunua miili na roho za wanadamu ili kwenda kuzitumia kuzimu ili kuendeleza kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kila mtu ambaye anayefanya kazi ya human traffic anaenda kuuza watu katika ulimwengu wa giza ili kufanya kazi ya shetani, katika jina la Yesu Kristo ninamfunga kwa jina la Yesu Kristo, hata kuwa na huo uwezo tena in the mighty name of Jesus. Na wote ambao wametegwa, wote ambao wameibiwa ili kwenda kutumika katika ulimwengu wa giza, wengine roho zao zimechukuliwa, wengine wamefariki, katika jina la Yesu Kristo na warejesha in the mighty name of Jesus. Amen.